CCM oye! Kata ya Mjini oye! Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mola yasewa. Ndugu viongozi meza kuu, wilaya pamoja na kata, lakini kipekee kabisa nitumie nafasi hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunifikiria na kuniteua kuwa mmoja kati ya wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi hii ya udiwani. Viongozi wa chama, natoa shukurani zangu za dhati kwenu nyie pamoja na wana CCM wote kwa ujumla. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Abubakar Gulam Hafiz Mukadam, ni kijana wenu niliyekulia hapa hapa, nimesomea hapa Shinyanga mjini, mmenilea wenyewe kitabia na kila kimaadili na kwa kila kitu. Lakini mnanifahamu ndugu zangu, mimi nimekuwa kiongozi wa muda mrefu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya chini kabisa, kuanzia Green Guard. Nimekuwa mjumbe wa baraza la vijana wilaya, nimekuwa mjumbe wa baraza la vijana mkoa, nimekuwa mwenyekiti wa sisi wa vijana wilaya hii ya Shinyanga mjini, lakini baadaye nimekuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Shinyanga mjini. Bahati mbaya tu kwa sababu ya utaratibu wa kikatiba, Chama cha Mapinduzi 2022 sikubahatika kuteuliwa. Leo nimepata bahati ya kuteuliwa kugombea nafasi hii ya udiwani. Na waombeni ndugu zangu, mniunge mkono, mnikopeshe imani yenu. Hakika mnafahamu utendaji wangu wa kazi, mnafahamu ushirikiano kwenu nyie. Mimi ni mtumishi, sio kiongozi. Ni mtumishi ambaye natumikia na niko tayari kutumikia wananchi na viongozi wenzangu wote kwa maslahi mapana ya wanashinyanga mjini, kwa maslahi mapana kwa ajili ya wananchi. Mnafahamu maisha ninayoishi na jamii kwa ujumla. Mnanifahamu kimaadili na kwa kila namna. Na waombeni kura zenu zote za ndio. Naombeni mniamini kwenye hili jambo. Nitawalipa wana Shinyanga mjini, kata ya Shinyanga mjini, nitawalipa mkopo huu kwa riba. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, naombeni kura zenu zote tarehe 4 kwa nafasi hii ya udiwani kata ya Mjini. Asanteni sana.
CCM oye! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Salum Kitumbo, ni mgombea wa nafasi ya udiwani na hii ni mara yangu ya pili nagombea hiyo nafasi. Nishawahi kugombea nafasi hiyo mwaka 2020. Kwa hiyo naamini kwamba wengi wenu mnanifahamu vizuri. Kimsingi ni kwamba lengo lile lile ambalo nilikuwa nalo siku za nyuma ndio hilo hilo ambalo leo hii limenisukuma kuja kuombea tena ridhaa yenu. Kata yetu ya Mjini imekuwa na changamoto kubwa sana la ombwe la uongozi kwa muda mrefu. Tumekaa more than 15 years bila kuwa na kiongozi proper ambaye angeweza kuwakilisha changamoto zetu za kata ya Mjini katika manispaa. Lakini pia kutokana na ombo hilo la uongozi ndio sababu pekee ambayo imenifanya mimi kama kijana wa hapa mjini inisukume kwa ajili ya kutafuta nafasi hii, kwa sababu kule halmashauri pia kuna fursa nyingi ambazo zipo, na kwa sababu ya upungufu au udhaifu wa uongozi, matokeo yake ni kwamba tumeshindwa kupata nafasi hizo na kuzitumia ipasavyo, kupata fursa hizo na kuzitumia ipasavyo. Kata ya Mjini ni kata mama, ni sehemu ambayo naweza kusema ndio sebuleni. Sebuleni ndio panapoonesha kwamba hata nyumba yako iko vipi, si ndio jamani? Kwa hivyo kama sebuleni hapako vizuri, maana yake ni kwamba hata sehemu nyingine pia hapatakuwa vizuri. Kwa hivyo mimi kama kijana wa hapa imenisukuma kuomba nafasi hii kwa sababu ninayo masuluhisho, kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia, kutumia elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, kutumia exposure ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, kutumia connection ambazo Mwenyezi Mungu pia amenijalia. Ninaamini tunaweza kushirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kata yetu ya Mjini inasonga mbele, sio inakuwa dumavu kama jinsi ambavyo ilivyo sasa. Haiwezekani leo hii kata ya Mjini hata shule tu ile pale ya sekondari ya town tunashindwa kuweka uzio. Uzio tu ambapo watoto wetu wanasoma pale kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto wetu. Lakini pia mashule yetu yote ambayo yako hapa mjini yapo katika hali mbaya sana. Mabarabara hapa mjini yako katika hali sio nzuri, taa haziwaki. Ukiuliza sababu, hakuna sababu yote ya kimsingi inayofanya hilo jambo lisiwepo. Lakini pia kule halmashauri kuna mikopo mbalimbali ambayo inajitokeza kwa kina mama, kwa vijana, kwa walemavu. Hizo fursa zote tulitakiwa sisi kata ya Mjini tuzitumie, lakini tumeshindwa kwa sababu ya kuwa na uongozi ambao si sahihi, ambao haujali maslahi ya wengi, Ndiyo matokeo yake sasa nafasi ambazo zipo kule na fursa ambazo zipo kule halmashauri tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, naombeni ridhaa yenu na uwezo wa kuishikilia na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nina wivu wa kufanya hivyo. Nina wivu wa kufanya hivyo, na hakikisheni kwamba kama mtanichagua, ninaamini kwamba tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya kweli katika kata yetu ya mjini. Pamoja na hayo, niwaombe ndugu zangu, hii ni fursa adhimu na muhimu sana kwenu nyinyi kama wajumbe wa uchaguzi wa CCM. Leo hii mnawakilisha wana CCM 1500 wa kata ya mjini, lakini baada ya hapo mnawakilisha population kubwa kabisa ya watu, kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kuchagua viongozi. Kwa hiyo mkumbuke kwamba mmebeba dhamana kubwa sana ya kura yenu. Lazima unapompa mtu kura ujue kwamba hiyo kura uijue thamani yake. Huku nyuma kuna wana CCM wako 1500, lakini pia kwa heshima na taadhima, nilikuwa ninayo mengi ya kuweza kuyasema, lakini kwa heshima na taadhima naombeni kura zenu za ndio ili tukashirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapeleka maendeleo ya kutosha katika kata yetu ya mjini. Asanteni sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Meza kuu, ndugu wajumbe, asanteni sana kwa kuwepo hapo kwa ajili yetu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia siku ya leo kuwa hapa mbele yenu. Namwomba Mwenyezi Mungu kwanza atutangulie katika hili jambo ili tukapate kufanikisha. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kutuona wanawake na kutuwezesha na kutuamini na kutupa nafasi hii. Pili, naishukuru kamati kuu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuwatumikia kata yangu ya Mjini. Wazazi wangu, mama zangu, baba zangu wote mlioko hapa, niko tayari kuwatumikia. Naombeni mnitume nikawatumikie. Naombeni mnitume, mimi ni mtoto, mimi ni binti, bado ninaweza. Naombeni mnitume. Changamoto zote, vipaumbele vyote nitavipeleka na nitavifanyia kazi. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Kina mama moto moto! Uchungu wa mwana hasa nani? Wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Ndugu zangu, kwa majina anaitwa Abdulaziz Said Sakala, ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Mjini. Baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu mlioko hapa, nimesimama mbele yenu kuwaomba kura zenu zote za ndio kwangu mimi kijana wenu. Kama mkinipa ridhaa mimi ya kuwaongoza kuwa diwani wa kata ya Mjini, mambo yafuatayo nitayatekeleza. Jambo la kwanza, nitahakikisha na waunganisha wananchi wote wa kata ya Mjini kuwa kitu kimoja, kuwe na umoja na mshikamano. Jambo la pili, nitahakikisha naleta maendeleo kwenye kata ya Mjini bila kubagua mwananchi yoyote. Jambo la tatu, nitahakikisha natatua kero zote za wananchi wa kata ya Mjini ili kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wa kata ya Mjini. Baba zangu, mama zangu, mimi ni mtoto wenu, ni kijana wenu, mmenikuza wenyewe, mmenifundisha siasa kwenye kata hii. Nawaomba sana kwa heshima na taadhima mnichague kijana wenu ili niweze kwenda kuwatumikia, niweze kuwaletea maendeleo kwenye kata ya Mjini. Kwa heshima na taadhima naombeni kura zenu zote za ndio kwenu mimi kijana wenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Moke Warioba, sio Boke, Moke. Sawa? Kwa Wakurya wanajua maana ya Moke ni nini, na ndio maana mmeona nimekuwa wa mwisho kuitwa, si ndio hivyo Wakurya? Nimetia nia ya kuomba udiwani wa kata ya Mjini. Lengo kuu ni kupigania maendeleo ya kata ya Mjini. Uzuri uzoefu ninao kwenye chama na serikali. Nimetumikia upande wa chama sasa nadhani ni miaka 27. Upande wa serikali nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa, awamu yangu hii ni ya 3. Ujumbe wa serikali ya mtaa nimetumikia miaka 4. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kula viongozi wangu, wajumbe wangu, naombeni kula nyingi zije kwangu. Naombeni kula.